Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Kwa mazoezi ya siku 3 ni morale katika timu iko ya hali ya juu na tumeongeza wachezaji wengine watatu wadogo. Kwenye patterns of plays ambayo tutatumia 442 diamond system. Tumeanza hizo pattern tangu juzi. Leo tumecheza kidogo kigame, kwa hiyo kuna mafanikio mengi kwenye hiyo pattern. Sasa tunabidi tuangalie kwenye transitions tunapopoteza mpira. Kwa sasa hivi tunaangalia jinsi gani tukipoteza mpira tu recover kwenye position ambazo zinatakiwa. Mimi naomba tuwe wote na amani kwa sababu timu yetu ni nzuri, tunaenda kushindana na natarajia kuja na kikombe nyumbani kwa sababu vijana wako vizuri sana. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania wote watuombee, lakini na sisi kama mimi team coach na wenzangu na wachezaji wenzangu, wachezaji wetu tuko tayari kwenda kufight ili turudishe kombe hapa nyumbani. Kila mchezo utakuwa mgumu, kila timu kunakuwa na strengths na weaknesses zao. Kwa hiyo Libya nimesoma weaknesses zao, kwa hiyo nitatumia my tactical understanding kuwapa vijana wangu mbinu za kucheza na Libya. Kwa hiyo hautakuwa mechi ngumu kama watu wanavyotazamia. Mimi nadhani tutapambana na tutapata ushindi katika mechi yetu na Libya.
Kwa jina naitwa Yohana Oscar Nkomola, ni mshambuliaji wa timu ya Kilimanjaro Stars. Nashukuru Mungu pia kuweza kuchaguliwa katika timu ya taifa ya Kilimanjaro Stars. Mimi kama mchezaji nimejipanga kwamba naenda kushirikiana na wachezaji wangu vizuri kuhakikisha tunaletea heshima nchi yetu. Kwa upande wangu presha ya mchezo ni kubwa kwa sababu ukiangalia nilivyokuwa nacheza zamani na sasa hivi tofauti, naenda kukutana na watu wengi wenye experience ya kutosha. Kwa hiyo pressure ya mchezo itakuwa mkubwa sana kwa upande wangu. Maandalizi sio ya kutosha kabisa na kisha naenda narudi na kombe kabisa. Mimi naomba Tanzania kwamba watupe support ya kutosha kama taifa lao, kwani hatutaenda kuangusha, tutaenda kufanya vizuri katika mashindano haya.
Kwa jina naitwa Elias Maguri. Ni mchezaji wa timu ya Dhofari inayoshiriki ligi kuu nchini Oman. Nimefurahi kwa sababu hata hii sio mara yangu ya kwanza, nafikiri ni challenge yangu ya 4 kama sio ya 3. Kwa hiyo na udhoefu wa yale mashindano, kwa hiyo najua tuna imani kwamba tunaenda kufanya vizuri. Maandalizi yako vizuri, ukiangalia nikizungumzia timu kiujumla tumejiandaa vizuri, wachezaji wako vizuri na hakuna majeruhi yoyote. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaenda kupambana mpaka mwisho itakavyokuwa. Pressure ya mchezo, hakuna pressure kwa sababu ni mashindano. Kama nilivyosema hapo awali kwamba tuna udhaifu wa mashindano kwamba timu tunaweza kuwa tunakutana nazo zinakuwa zinaonyesha ushindani mkubwa. Kwa hiyo kwa sisi kwa upande wetu, kwa sababu pia sio mara ya kwanza katika mashindano haya, kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.